Wanamwita Official Rose D, msanuaji mhabarishaji kupitia Biomedia, sehemu pekee ambayo unakutana naye na unahabarika na yale yote ya kihabari, si ndio? Karibu sana mwanafamilia, kama bado huja tu subscribe, unaweza kusubscribe, unaruhusiwa pia kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza kinoma noma. Baada ya kutana na Kusah, yeye anaweza kutoboa siri, anakuambia ndoto yake kubwa ni kumwoa Ruby. Kuzaa na mwanamke sio lazima mpaka umuoe. Mwanamke gani? Mambo yamekaaje? Labda tuko na msanii wa Bongo Flava Kusah. Yeye anasema kwamba kuzaa na mwanamke haina maana kwamba eti ni lazima umuoe. Baada ya kuulizwa tu kwamba endapo alikuwa na mipango ya kumuoa mpenzi wake wa zamani bibie Ruby kabla ya kuachana. Bana Kusah ambaye ameweza kupata mtoto mmoja na Ruby, ndoto yake ya kumuoa iliweza kuzima ghafla, na aliwahi pia kusema watafunga ndoa kabla ya kuachana, na kwa sasa yupo kwenye penzi ambalo liko moto sana na Aunty Ezekiel. Anasema siwezi kusema hatukuwa tumeendana na Ruby, ndiyo maana sikumuoa, hapana, ila sio lazima ukizaa na mwanamke ndio uje umuoe. Hata kama niliwahi kusema tutafunga naye ndoa, haiwezekani, mipango iliharibika kabla ya kufikia lengo la kufunga ndoa. Hivyo tutabaki kuwa wazazi ambao tunaheshimiana na uzuri, kila mmoja na mahusiano yake mengine mapya kwa sasa hivi. Ndio maana pia nimesema mnaweza tu mkazaa na mwishowe kila mtu akaendelea na mambo yake, na hiyo desturi sio kwangu peke yangu, ipo dunia nzima. Huyu ni Kusah ambaye alikutana na waandishi wa habari, so katika interview ikabidi aliweke sawa. Waandishi wanamwambia bana, ulisema ungeoana na Ruby mtafunga ndoa, mwisho wa siku ikawaje? Sijui unaelewa. So majibu yake akawa namna hiyo kwamba kuzaa na mtu jamani, si lazima muoane, mnaweza mkazaa na mambo yakawa ndivyo sivyo. Lakini pia kama hata niliwahi kusema media bana zina kumbukumbu, mambo yakawa ndivyo sivyo, tukufikia malengo ni sawa pia, lakini pia si jambo lake peke yake, anakumbusha ni la dunia nzima. Bana Kusah ambaye pia ni mwandishi wa nyimbo na ndiye aliyemwandikia pia Ruby wimbo wa Ntande na Alele, ameweza kuwahi kutamba na nyimbo kama I Wish, Ni Leo, na Kupenda, I Don't Care, Hujanikomoa na nyingine kibao ambazo pia ameweza kufanya. Na hivi karibuni aliweza kuzindua EP ya kwake ya Bumbuli Boy, ikimaanisha nyumbani kwao Bumbuli mkoani Tanga, ambako ndiko anakotokea. Lakini pia ameweza kufichua ameshamuoa Aunty Ezekiel kimya kimya muda mrefu, na hivi sasa wana watoto wawili, yeye pamoja na Aunty Ezekiel. So tunaona kila siku bana penzi lao linazidi kunoga, wanazidi kupendana, mambo yanazidi kuwa bulbul. Maoni yako ni gani katika hili kapo hii, unaielewa ama na yenyewe tu ipo muda unadondosha maoni yako moja kwa moja Official Rose kupitia Biomedia Channel, tuweza kuyapitia kwa uzuri kabisa na kuangazia. Bana, ulikuwa na yapi ya kuzungumza nasi? Update ni shazi sana mtazamaji, so nikukumbusha pia kushare, kulike, kucomment, kusalia nasi pia kutufuatilia kila wakati kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Usisahau kusubscribe pia, itakuwa ina bamba ile kinoma na mama na familia. Till next time, call me Official Rose D.